Na nilikuwa nambeba tu kama mtoto wa nyumbani, shule anaenda tu kama kawaida, asubuhi anaamka anaenda shule anarudi, kazi zake anafanya vizuri, kwa sababu hata ulikuwa huwezi, mpaka sasa hivi yuko active, yani huwezi jua kuna kitu gani kinaendelea.
If this is happening all year round, then the country could be facing a real crisis.
Ni wakati gani mwafaka wa kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi? Na je, ni wakati gani mwafaka wa kubeba ujauzito? Hii ni hadithi inayoangazia maisha halisi ya mwanafunzi wa Kenya. Kaunti mbalimbali zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kuhusiana na ubebaji wa mimba za mapema, hasa kwa wanafunzi wa shule. Taswira ya Wiki iliamua kulivalia njuga swala hili na kung'oa nanga hadi kaunti ya Kilifi, kaunti ambayo imekuwa ikitajika vikali kutokana na janga la ubebaji wa mimba za mapema.
Kuna janga ambalo limetufika sisi kama Wakilifi la mimba za mapema. Utakuta wasichana wengi wanapata mvuto kutoka kwa vijana, kwa sababu mtu kama hana pesa ya kukula kununua huo mogoka na labda boyfriend yake anatafuna mogoka, itakuwa sasa ni watu wanakaa pamoja mpaka late hours. Wakitoka pale wanalolifanya sisi hatulijui, lakini matokeo tunayaona hadharani.
Kutana na mwanafunzi wa kidato cha pili aliye na haiba yake ila kaathirika na mimba za mapema. Ingawa tulijaribu kumhoji, alikosa ujasiri wa kuongea nasi na kulazimika kuongea na mamake ambaye licha ya kusema kuwa alikuwa mpole, alishangazwa na yaliyotokea.
Chenye kitu naweza sema ni marafiki, kwa sababu ni mtoto mwenye nimeishi naye na ninamjua vizuri, na venye nilikuwa nikimlea sikuwa na matarajio kwamba itafikia hapo. Na hata akiwa shule pia alikuwa, hata walimu pia walikuwa wanampongeza kwa sababu mara kwa mara alikuwa anafuatilia. Lakini sasa unajua mtoto ni wako akiwa nyumbani, akitoka nje huwezi jua mambo gani anafaa. Habari nilipata kupitia kwa mwalimu ndio alinipigia simu wa huko secondary. Sasa akaniuliza kuhusu mtoto wako wamuona yuko vipi? Mimi nikamwambia namuona yuko sawa, kwanza akitoka asubuhi sana arudi jioni. Mimi nami nikitoka asubuhi narudi jioni kwa sababu ya kazi. Sasa ile time ya kuwa maybe nikae naye nimwangalie nichunguze, na Saturdays pia hawashindi hapa, wanashinda Compassion, Sundays wanaenda kanisani. Sasa na venye nilikuwa pia namchukulia, sikuwa na ile time ama ule moyo wa kusema wacha nimchunguze kwa ana kitu gani, kwa sababu sikuwa nina ndani ya venye alikuwa na atafanya.
Kinachompa moyo mamake ni ari na azma ya kuendelea na masomo kwa mwanadada huyo.
Na nikamwambia sasa venye imekuwa, wewe mwenyewe unafikiriaje? Je, kusoma ni basi? Ama sema mimi nitaendelea kusoma. Sasa ikabidi tuongee na mwalimu pia. Mwalimu akaniambia ni sawa, hata mimi nimemwongea naye nikamwambia hiyo sio mwisho wa maisha, aendelee na kusoma, na kama wakati wake wa kujifungua umefika atajifungua na arudi shule. Nikamwambia ni sawa.
Ni dhahiri shairi ya kwamba athari ya kupata mimba ya mapema imempelekea mwanafunzi huyu kukosa ufadhili wa masomo uliosimamiwa na shirika la Compassion linalolenga kusaidia wanafunzi wasiojiweza.
Huyu msichana mwenye alikuwa hapa hata alirepeat kwa sababu yake yeye alikuwa anaenda form 1 this year. Nikasema wakiwa karibu itan challenge, nikamrepetisha class 8. Next year anaenda class 8. Sasa unaona kwangu Compassion ilikuwa kama inanisaidia kwa upande mambo ya school fees. Though mengine nilikuwa nafanya, lakini sasa hii Compassion imemwacha, itabidi mimi mwenyewe nifanye nini? Nimsimamie. Sasa hiyo pia kwangu itakuwa changamoto.
Wakenya mbalimbali walikuwa na yao ya kusema kuhusiana na chimbuko hili la mimba za mapema.
Hapo hakuna kulaumiwa, bali tu nyuma wakati wetu tulipokuwa tukisoma sisi mambo kama haya tulikuwa hatuyaoni. Wazazi walikuwa wako sawasawa na watoto wao, wakienda shule mchana wanarudi wanakula, hakuna mambo ati kuuziwa vitu kule shuleni, na wale wanaojiweza kwa shule wananunua vitu, wale hawajiwezi ndio wanakuwa affected na mambo kama hayo ya ngono. Sasa hapo hakuna kulaumiwa mzazi wala mtoto mwenyewe, isipokuwa ni umasikini zaidi ndio unafanya watoto wa maskini wanakuwa na kuhusika na ngono mapema.
Tunajua zile sababu ambazo zimechangia, lakini tunataka kwenda kwa kina zaidi kujua ni kitu gani hiki ambacho kinachangia kupata idadi kubwa ya mimba za mapema.
Si upande wa serikali tu ulikuwa na haya ya kusema, bali wazazi, walimu na hata maafisa wa afya walikuwa naye wa kumlaumu.
Manake kama juzi juzi kulikuwa kuna hii mambo ya kusema kwamba kuna hizi madisco matanga zifungwe. Mimi nilikuwa nikisupport hiyo kitu. Manake kama ushawahi kuenda katika sehemu kama zile na kuona, hapo ndio mambo mengi sana Ya hizi early pregnancies huwa yanaanzia.
Anapopata ule ujauzito, pia yeye mwenyewe mwili wake bado haujakomaa kiasi cha kuwa kuweza kubeba ule ujauzito. Sasa pale inaweza kumwathiri kiafya. Kwanza hasa wakati wa kujifungua, anaweza kukosa nguvu za kuweza kumsaidia kujifungua, na ndio pale kuna ile changamoto au matatizo ya fistula yanaingia. Maana anaweza kuwa yule mtoto anatoka akakwamia njiani. Sasa katika ile hali ya kuwa yeye anajaribu kusukuma, nguvu hana, kwa sababu hata lishe yenyewe pia haikuwa nzuri wakati ule ujauzito. Haikuwa nzuri kwa sababu hata ule uwezo wa kununua chakula pia nao hauko, na si chakula tu, ni vyakula vile vyenye nguzo tatu. Sasa pale pia napo pana changamoto, na ukiangalia yote yanashukishwa chini katika kifedha.
Sababu wewe mwalimu ukiwa pale darasani huwezi kujua kwamba ile mimba imesababishwa na nani. Sasa ni lazima wewe mwalimu uwe mwangalifu sana na usijaribu kumpuuza yule mtoto. Mchukulie kawaida kama wale wengine vile walivyo. Ukijaribu kama kumwingilia, basi kumbuka wewe utatatiza hali ya yule mtoto. Maanake atakuwa hana raha, hata utasababisha kwamba yeye atakuwa hana haja na wewe mle darasani, kama una ile hali ya kwamba saa zote unakwenda ukimwingilia.
Tetesi mbalimbali zimekuwa zikidhihirika kwa kile kilichotajwa kuwa waendeshaji wa bodaboda wanahusika pakubwa katika swala hili na hivyo kupelekea wanafunzi wa shule kupoteza mustakabali wa maisha. Je, bodaboda walikuwa na yapi ya kusema?
Kuna wanaume wengine si bodaboda, lakini sasa jina bodaboda ndio pengine nasema bodaboda tayari ndio amechangia hivyo. Kwa sababu wanaona pengine unapata pesa ya karibu, bodaboda ndio anaweza unga ule msichana. Mimi naona mzazi kwa sababu huwezi mtoto wako akatoka na usiku ukamwachilia kaenda disco matanga, na hiyo disco matanga sio ni achangia. Kwa sababu ingekuwa kuna disco ya matanga si mtoto angeenda hivyo hivyo.
Watoto wa shule yenyewe pia yategemea. Kuna watoto wengine wa shule, unajua pia kuna bodaboda vijana vijana kama sisi bwana. Ushaona sasa kama mimi ni kijana hivi siwezi kuwa nifuate mtu ambaye amenipita umri. Lazima nitafuata size yangu. Unaona? Sasa ndio wakatokea vitu kama hivyo, lakini pia wazazi wenyewe kama watakuwa wanakaa na watoto wao vizuri, akiwaambia maneno ya fresh, basi hakutatokea vitu kama hivyo. Hiyo ni lazima hiyo. Sasa utakuwa fanya kazi utakuwa fanya kazi gani bila malipo? Kabla uanze kufanya mambo utakuwa una kiwango chako wewe mwenyewe, utakuwa na lengo lako, nambeba huyu, lakini mwisho wa siku lazima pia mimi nitakuja seti, nitakuwa nambeba bure bure.
Huku kidole cha lawama kikielekezwa kwa serikali, wazazi, dereva wa bodaboda na hata wanafunzi wenyewe. Je, ni nani wa kulaumiwa? Ukweli ni kwamba mimba za mapema huathiri wanafunzi wa shule, hivyo basi kupelekea kudidimia kwa mustakabali wa maisha ya wanafunzi hawa. Nikiripotia Taswira ya Wiki, jina langu ni Laura Rua.